Huru kweli kweli. Sasa wale watu wakaanza kumuuliza Yesu, hivi sisi hatujawa watumwa wa mtu wakati wote, hatujaenda gerezani, hatujafungwa tena, ni uzao wa Ibrahimu, unasemaje tutakuwa huru? Yesu akawaambia hivi, nyie bado ni watumwa kwa sababu hamjajua kweli, lakini mkishaifahamu kweli mtakuwa huru, kwa sababu yeyote atendaye dhambi bado hajaijua kweli. Yeyote anayekeuka maagizo ya Mungu hajajua nini ambacho Mungu anataka. Lakini ukishajua kitu gani Mungu anataka kwako, hauwezi ukashindwa kukaa kwenye maelekezo ya Mungu. Lakini ukishajua kile ambacho Mungu anataka, Biblia inasema unakuwa huru kweli kweli. Maana nyingine ni kwamba amani yako kumtumikia Mungu inaongezeka na hautakatishwa tamaa, hautaogopa, utasonga mbele kabisa. Yuko wapi ananielewa? Aseme amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wanaishi maisha ya dhambi, wengine na kanisani wanaingia, wengine na kwenye kwaya wamo. Sasa unakuta mtu kama huyo anajidanganya, hajamjua Mungu. Kumjua Mungu ni kujua kweli. Kumjua Mungu ni kujua kitu gani kimo, na ukishajua kweli utamwelewa Mungu vizuri, kwamba hata nikifanya dhambi gizani, hata nikifanya dhambi chini ya ardhi, hata nikifanya dhambi kuzimu, huyo Mungu wa mbinguni ananitazama. Hata kama nikifanya popote pale, ukimjua Mungu utaelewa kwamba hauwezi ukamficha Mungu. Lakini kama hujamjua Mungu utasema hapa gizani, hapa niko mimi na huyu niliye naye, hamna anayeniona. Lakini unajidanganya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hakuna yeyote ambaye anaweza akafanya jambo kwamba Mungu asimuone. Hata kama ufanye dhambi na shetani huko kuzimu, Mungu atajua na atakuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishamjua Mungu utaelewa vizuri kwamba maisha yangu yote yako wazi mbele za Bwana. Nataka tujifunze matokeo ya kumjua Mungu vizuri. Matokeo ya kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu kuna vitu vinatokea. Kuna vitu tunatarajia kuviona kwa mtu ambaye tayari amemjua Mungu. Ukishamjua Mungu kuna mambo yanafanyika ndani. Jambo la kwanza, unapata hofu dhidi ya dhambi. Hofu dhidi ya dhambi inaongezeka kwako. Manake ukishamjua Mungu utajiepusha na dhambi, kwa sababu unaelewa dhambi yeyote anayefanya mwanadamu hakuna anaweza kumficha Mungu, kwamba unapofanya dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu anasema mkinijua mimi mtakuwa huru. Manake neno ni Yesu. Kama anasema mkilijua neno mmekuwa huru kweli kweli. Manake mkilishanijua mimi ambaye ndiyo neno, manake neno la Mungu siku zote liko pale pale. Mungu amesema wazi, mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ukishajua dhambi ni mauti, utakuwa na hofu kwamba nikifanya dhambi nitapata kile ambacho nimekitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu wengi leo hii hawajajua matokeo ya wanaoyafanya. Hofu ya Mungu ndani imepungua kwa watakatifu wengi. Watu wengi hofu ya Mungu imeondoka kwao na hawajamjua Mungu bado. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana wengine wanapokea mafundisho, na kuna namna ambayo shetani anaitumia hasa kwa vijana leo hii. Watu wengi sana wamepotea. Vijana sisi wazazi wetu mtuombee sana. Kuna nafasi ambayo shetani anaitumia kwa vijana. Kuna elimu nyingine inakuja. Leo hii sio ajabu kumkuta form 1 anakuambia na promise na mtu aoane naye. Sio ajabu. Ni maarifa ya kibinadamu kabisa. Ni kwa sababu watu hivi form 1 wewe form 2, form 3 eti umempenda mtu kwamba muoane. Hivi kuoa jamani ni wali maharage tu na mtoto anakula eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kuna mambo ambayo yanatokea kwa sababu watu bado hatujamjua Mungu. Bado watu tunaishi lakini hatuna mikakati kutoka kwa Mungu. Hatujajua maelekezo, hatujajua ni namna gani ambapo inatupasa tuingie na tutoke. Hatujajua Mungu kitu gani anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama watu wakimjua Mungu, kuna mambo hayataonekana tena ndani ya kanisa. Kama watu wakimjua Mungu, hakutakuwa na sababu ya mtu kusukumwa kwenda maombi. Hakutakuwa na sababu ya mtu kusukumwa kwamba wewe leta kitu fulani. Yaani mtu akishajua Mungu kitu gani anataka nifanye, hakuna sababu ya kusukumana. Kwa mjue Mungu ili uwe na amani, mtu wa Bwana. Mjue Mungu ili uinuliwe kwenye mambo yako. Mjue Mungu ili ufanikiwe. Mjue Mungu ili ushinde dhambi. Yaani siri pekee ya kushinda dhambi ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja asome Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi 9.
Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Ndio.
Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala kunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu?
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Hapa ukisoma kwa makini utaona kitu ambacho kilimsaidia Yusufu kuishinda hii dhambi ambayo ilikuwa imepata nguvu sana kwake. Ilikuwa imefika kabisa mlangoni. Hasa kitu ambacho kilimsaidia Yusufu aweze kusimama imara ni kwamba alikuwa anamjua Mungu. Akasema, nikifanya dhambi tayari nimeepukana na uso wa Mungu. Nikifanya dhambi tayari yale ambayo Mungu amenionyesha yatabaki kuwa story. Akasema, siwezi nikafanya dhambi nikamkosa Mungu wangu. Siwezi nikatenda dhambi nikamkosa Bwana. Siwezi nikamkosea Mungu kwa sababu ya kitu kimoja, raha ya muda kidogo nimkose Mungu jumla. Hasa kuna watu wanaishi wanaona ni dhambi tu, ni kwamba sinafanya tu alafu naendelea na huduma, nafanya tu alafu naendelea na maisha yangu mengine kama kawaida. Hujui kwamba unapofanya dhambi unafungua mlango wa adui kuja kwenye maisha yako na kufanya kazi. Lakini pale ambapo unamjua Mungu hautaweza kuingia dhambini. Ukitaka kuingia dhambini, Roho wa Bwana anakuambia hiyo sio sehemu yako. Ukifanya hivyo hautainuliwa kwenye huduma. Ukifanya hivyo Mungu hatembei na wasio safi. Mungu ni mtakatifu, anataka watakatifu. Kwa ukishamjua Bwana utajitahidi, utapata neema. Ukimjua Mungu utajilinda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunayo sababu ya kanisa. Sisi vijana tumjue Mungu. Ukimjua Mungu, naamini dhambi kanisani zitaisha. Dhambi kanisani zitaondoka. Kwa sababu tayari watu watakuwa na hofu kwamba nikifanya dhambi, Mungu amejiweka wazi kabisa. Amejiweka wazi. Maneno ya Mungu yako wazi kabisa. Afanye dhambi halifai. Yaani Mungu hataki mtu amchanganye. Yaani wewe kama umeamua kuwa moto, hebu kuwa moto. Kama ni baridi, hebu zama kwenye ubaridi wako. Usiwe pasale. Kama umeamua kuzama, nenda totale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunapokuwa umemjua Mungu, hofu inaongezeka kuhusu dhambi. Unakuwa na nguvu ya kuishinda dhambi. Tusome Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3. Mstari wa 7 hadi 8.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwa sababu ya kumjua Kristo mambo yote nimehesabu kuwa hasara. Kwa ukimjua Yesu, zile dhambi ambazo zinaonekana kuvutia kwa wengine, kwako zitakuwa hasara. Utaziona kama mavi, utaziona hazina thamani, utaziona hazina umuhimu kwako. Ukishamjua Bwana unapata nafasi, yaani ukishatambua ule upendo, jinsi ambavyo Mungu amekutafuta, jinsi ambavyo Mungu amegharamika, jinsi ambavyo Yesu amekubali. Biblia inasema maana amekombolewa sio kwa damu ya mbuzi wala kondoo, bali kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu ambaye alikuja duniani. Ukishamjua Mungu utaona kwamba Mungu alinikomboa dhambini. Yesu alikubali kuacha enzi yake. Yesu alikubali kujivua utukufu, akashuka duniani, akakubali mateso, akakubali kifo cha aibu, akakubali kufanyika laana kwa ajili ya wenye laana, akakubali yote kwa ajili yangu mimi.